Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumi alulama'i arrasikhin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ndugu zangu katika imani, naondoka nyumbani mchana huu, nimeacha joto Maka ni 43, Madina 43, Maka 38. Hali ni nzito sana sana sana. Nimerudi juzi tarehe 5 kutoka Umra, sababu shule zote nchini zilikuwa likizo. Nimekwenda na watu na taasisi Al-Faris, mimi kama shekhe wao. Tumefika Uhud, Uhud alipozikwa Hamza, Uhud alipozikwa Hamza. Tumekwenda saa 5:15 tunashuka kwenye basi. Nikawaambia mahujaji, angalieni mashine, kuna mashine imewekwa pale inasoma saa, inasoma joto. Wakasema ni saa 5:15. Nikamwambia tulieni hapo hapo. Ikaja ikasoma joto 49 news. Unasikia juu kama kuna mtu anapiga nyundo kwenye kichwa. Swali linakuja, hawa masahaba wa Mtume kazi ya Mungu waliifanyaje? Walitoa mali zao, walitoa wakati wao, walitoa muda wao, walitoa status zao. Watoto wao wanabakia yatima, wake zao wanabakia wajane. Wametoa mali zao kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wewe, mimi na leo ndio tunajua kuvaa kanzu, tunajua kustanshi, sababu ya bwana wakubwa hawa, mabwana wakubwa hawa. Tumekwenda Badr, ilipatikana vita ya Badr tarehe 18 mwezi wa Ramadhani, siku ya Ijumaa. Masahaba wameondoka na Mtume Madina. Jioni ya Alhamis tarehe 17 wamefunga saum kilomita 155 wametembea. Si tumekwenda kwa basi, kuna AC safi sana, yani mnakaa kwa nafasi. Unajua mabasi ya wenzetu yani AC. Mpaka tunafika kule tunashuka kwenye gari, hali ni mbaya mno. Maana kilomita 155 tulipita kama katika maeneo ya kihistoria, nimekwenda kuwaonesha yale pale ambapo Mtume alikwenda akanywa maji, akayaombea yale maji, akatema mate kidogo, akayaombea. Haya ni maeneo ambayo kihistoria tunakwenda. Sasa tumefika kule Badr, tunakwenda kuangalia mlima ambapo malaika walishuka kuja kutoa msaada kwa Uislamu, na pahala ambapo Mtume alikaa chini akawekewa kichanja arish cha kumkinga jua. Abubakar yupo nyuma, Umar yupo nyuma. Hawa ninaowataja ni matajiri, mabilionea, wamechukua muda wao kwenda na Rasulullah kutetea la ilaha illa Allah. Sisi wenye hela tumefanya nini? Tumefanya nini? Na ile sehemu aliyokaa Mtume imejengwa msikiti. Tumekwenda walipozikwa mabwana wakubwa katika sehemu ya Badr. Wana mabwana wakubwa wamejengewa ukuta na serikali ya Saudia. Hakuna kaburi hata jipya tangu mwaka wa pili wa Hijra tarehe 18 Ramadhan, hapajazikwa mtu mwingine, wamezikwa wale watu wema. Mimi najiuliza, mimi na wewe tumefanya nini? Ukienda Makka, Madina, kama angalia Abubakar shughuli aliyoifanya mpaka leo kuna nyumba yake ipo ndani ya msikiti. Umar shughuli aliyoifanya, kuna nyumba yake ipo ndani ya msikiti. Walitoa nyumba zao wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uthman ibn Affan alinunua ardhi, amenunua ardhi Uthman ibn Affan, akamwambia ya Rasulullah, hadhihi al-ardu lillahi wa lirasuli, hii ardhi naitoa kwa ajili ya Allah na mtume wake. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hakuitumia. Amefariki Rasulullah, watoto wa Uthmani hawakudai ardhi ile. Amekuja Abu Bakar ameondoka, hakuitumia. Umar hakuitumia. Uthmani mwenyewe alipokuwa kiongozi wa nchi hakuitumia. Ali bin Abi Talib hakuitumia radiyallahu anhu, mpaka wakati wa Hasan, Muawiya bin Abi Sufyan, mpaka daula Abbasia, daula Bani Umayya, daula Abbasia, wamekwenda huko mpaka serikali ya Saudia ile ardhi, kwa sababu ni maelezo ambayo yametolewa na masahaba na matabi. Wamejenga hoteli hivi sasa, hoteli ina ghorofa 5 nadhani 6. Unapita kwenye gari, naambia dereva punguza, khafifi sura, punguza mwendo. Naambia angalia kushoto kwako huko, Imeandikwa wakfu Uthman. Bwana mkubwa yule alinunua ile ardhi. Uthman, mna habari, ana account katika benki za Kisaudia, ana account sababu ile hoteli ina account. Bwana mkubwa huyo Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Ukitembea kutoka msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama unakwenda chuo kikuu cha Madina au unakwenda Qiblatain, ukifika Qiblatain upande wa kulia tembea mita 200 300. Nazungumza haya kwa sababu mimi mtoto wa Madina, na wakati ule tulipokwenda ile 91, 92, 93, 94, 95, walimu walikuwa wanatutembeza maeneo ya historia. I don't know now, sijui hivi sasa wanawafanyia nini, lakini sisi tumetembezwa. Uthman, watu wa eneo lile walikuwa hawana maji ya kunywa, hawana maji ya kunywa. Wakapeleka malalamiko kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kulikuwa kuna kisima cha mtu mmoja anaitwa Ruma, hakuwa Muislamu, Yahudi. Na unajua Mayahudi wanavyotaka kuwakomoa Waislamu. Basi Uthman akapata habari, akaenda na Rasulullah, akamwambia ya Ruma, ewe Ruma, bikam tabiini, utaniuzia mimi kiasi gani? Yule bwana hakumjua Uthman, ni mtu wa kawaida sana. Siku zote matajiri wenye hela hawana status. Tatizo ni wewe na mimi. 50,000 basi Kinondoni nzima itajua kama umekula pilau, selfie, chips, mayai. Ukipita kwenye bajaji tabu, wote ni umaskini, ni ishara ya umaskini. Mimi ningeomba watu wa usalama, si walazimishi, watu wa usalama wazungumze na watu wa bodaboda ama mheshimiwa mkuu wa mkoa Chalamila, na kuomba mimi kama Sheikh Msagani, uzuri wangu mimi huwa sipendi kukutana na mtu, naomba hapa ndipo ninaposemea, na ninajua ujumbe utakufikia Mheshimiwa Chalamila na mkuu wa polisi. Hawa bodaboda wana madude wanayoyaweka katika exhaust yanalia kama bastola, kama bunduki, na wadhuru. Kuna wagonjwa wapo vitandani, na kuna watu wengine inapigwa ile, unamwona mtu amekauka. Sio sahihi, sio sahihi. Ndio maana wakati mwingine bodaboda mnapata ajali, kuna watu wamewasemea maneno mabaya, maana mtu anafikia Mungu ameniumiza. Umemuona mtu aliyeumiza, na unafika pahala unapigwa kitu, sio spidi uliyokwenda. Kuna mtu malaika umeitikia amin. Sasa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, mtu wa kawaida sana sana, akaambia utaniuzia kiasi gani? Akaambia 20,000. Akaambia 1000 dirham, nitakuuzia kwa dirham 1000. Hakumjua Uthman kwamba bwana mkubwa ana hela. Bwana mkubwa aliingiza mkono akatoa mzigo akampa hela nyingi mno. Mtume alitoka machozi, Mtume analia anasema, ma dharra Uthmana ma faala ba'da al-yawm. Uthman kwa hiki alichokifanya leo hana madhara yeye na Allah, wamemalizana. Uthman ibn Affan. Ndio maana malaika wakija Madina wakimkuta Uthman wanaona haya. Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Kile kisima kipo kinaitwa Bi'ru Ruma. Kama upajui sema nikupeleke mimi, acha ubishi. Tumekwenda hii sehemu, haya maeneo tumepitia. Sasa hawa walitoa sadaka, walitoa sadaka. Ndio maana nataka kuzungumzia na niwaambie hotuba yangu ya pili, niwaambie kwamba tufanye mambo mema, tutangulize mambo mema akhera. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa na masahaba akawauliza swali hili, ayyukum malu warithihi ahabbu ilayhi min malihi. Na swali hili nakuulizeni nyinyi. Mtume aliwauliza hilo swali, ni yupi kati yenu mali ya mrithi wake anaipenda kuliko mali yake? Sikiliza vizuri sana, ni yupi kati yenu mali ya mrithi wake anaipenda kuliko mali yake? Masahaba akamwambia, ya Rasulullah, ma minna ahadun illa maluhu ahabbu ilayhi, hakuna yeyote kati yetu isipokuwa mali yake anaipenda. Mtume akamwambia, fa inna malahu ma qaddama, hakika mali yake Muislam ni ile aliyoitoa katika njia za kheri.
Wa malu warithihi, na mali ya warithi wake, ma akhara, ni ile aliyoichelewesha. Rawahu al-Bukhari. Ndugu zangu katika imani, angalieni haya ma AC haya, angalieni waumini wa Mkwajuni mlivyotoa sadaka kwa bidii kupitia maimamu wenu, Sheikh Kimungu, Sheikh Almas, Imam Yasin aka Kamanda, Allahu yahfadhuhu min kulli sharrin wa su. Kila wakati wanasimama, kila wakati wanasimama, mchango sadaka, jamani, zulia sadaka. Manake siku hizi shekhe, ukisimama kuomba sadaka unaonekana unapiga mzinga. Manake mashekhe tuna majina, kuna Shekhe Ubwabwa, kuna Shekhe Jazia Jazia, alafu jina la mjini sasa Dar es Salaam, I don't know mikoani kama limefika, mashekhe tunaitwa TRA, yani wakusanya kodi. Lakini hao hao wanaotuita TRA wakilala siku tatu wanaota kama kofia imemuingia kinywani, anakuja kwa shekhe kuomba dua. Hapo hapo shekhe anampiga, lete kuku mweupe, lete yai la rangi nyeusi, lete nanasi mbili, lete na chupa ya mafuti ya alizeti, lete kilo 5 za mchele, lete na mkaa. Shekhe amekula kwa sababu ya ubwege wako wewe. Wajinga waliwao. Sasa sadaka, ndugu zangu, wallahi hawa ambao ninakwenda nao, nimewaambia, wakaniambia sasa shekhe, hawa tutawafikia wapi? Nikamwambia tutawafikia wapi? Tujitahidi. Siku ambazo tumekaa Madina, Madina tumekaa siku 5. Manake Madina kila Alhamis na Jumatatu wanafutarisha bure, wanatandika makapeti yale meupe ya plastiki, inawekwa chai, tangawizi, mtindi, mkate ambao umewekwa sijui vidole gani, imewekwa tende, maji ya Zamzam, na ni mfuko wa plastiki umeandikwa iftaru saim, kumfuturisha aliyefunga, hata kama hukufunga. Yani mimi namuona kwa macho yangu, kuna jamaa ameondoka na mifuko mitatu yote ameondoka nayo. Subhanallah, subhanallah. Yani unakaa unafutarishwa bure. Tujenge sunna hii. Ukienda msikiti wa Mwenye Mkuu pale, kuna kidume kimeweka mashine maji ya kunywa, ni maji safi baridi. Ukienda pale Oilcom, jirani yangu pale kuna petrol station inaitwa Oilcom, kuna jamaa ameweka koki 9 maji ya kunywa safi, mwenyewe hana habari. Ukienda hii barabara ukiichukua hapa karibu na uwanja wa Biafra, kuna kidume ameweka, nadhani vipo vitenki viwili, watu wanakunywa maji, wengine wanakwenda na chupa. Waislamu wenzangu, angalia, tumeingia katika msikiti Badr, pale Mtume alipopigana vita ya Badr, imewekwa friji za maji ya kunywa, lakini wameandika khudh wahidatan, chukua chupa moja tu, kwa sababu tunajulikana sisi utazoa. Mtu anaweza akazoa akatoka zote amechukua yeye, chukua moja. Sasa Waislamu, Mtume akauliza, mali yako ni ile uliyoitoa, mali yako ni ile uliyoitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Abdullah ibn Shikhkhir, nimalize hotuba yangu, sahaba huyu asema ataitu nabiyya sallallahu alayhi wasallam, nilimfuata Mtume nyumbani, wa huwa yaqra'u, nikamkuta anasoma alhaakumut takathur, enyi wanadamu, imekupumbazeni mali dunia mpaka mmemsahau Allah, mmesahau njia za kheri. Mtume akasema, Abdullah ibn Shikhkhir anamsikiliza, yaqulu ibnu Adam, Mtume anawaambia mwanadamu anadai mali, mali, hii nyumba yangu hii, hii nyumba yangu hii, hiki kiwanja ni changu hiki, hii akaunti ni yangu. Mwanadamu anadai hivi. Mtume akasema wa hal laka ya ibna Adam, kwani mwanadamu min malika illa ma akalta fa afnaita, mwanadamu huna kitu chochote katika mali yako, ni kile ulichokula. Umekunywa chai na muhogo wa kuchemsha, basi hiyo ndiyo yako. Huwezi kujua, je, baadaye utakula tena?
Mtume akasema au labista fa ablaita, au umevaa nguo mpya, hata ukinunua shilingi ngapi, lakini inakwenda inachoka. Mtume akasema au tasaddaqta fa andaita, ama umetoa sadaqa, kheri zinabakia. Waislamu, jifunzeni kutoa sadaqa, jifunzeni kutoa sadaqa, toeni sadaqa, toeni sadaqa. Sio kama mnanipa mimi, msinipe mimi, mimi sihitaji sadaka zenu. Kuna sadaka zitaletwa za majini, sihitaji sadaka zenu nyie. Toeni sadaka. Angalieni msikiti, sadaka. Angalieni feni, sadaka. Angalieni ile pazia pale ya upande wa kina mama, ni sadaka. Angalieni mazulia haya, ni sadaka. Friji hizi hizo hayo ma AC ni sadaka. Toeni sadaka. Angalieni vyoo vinajengwa vile, vyoo vya kisasa, vya kisasa ni sadaka. Niwaambie waumini Mkwajuni, acheni ushamba, msiharibu vyoo. Acheni ushamba, msiharibu vyoo, msiibe koki. Na atakayekutwa anaiba koki, mimi sijui, lakini Mungu anajua kitakachomkuta. Hivi unaiba koki, unakwenda kuifanyia nini? Na ndiyo maana mtu akishaingia kaburini hutoboi miamba ile Munkar na Nakir. Abdullah ibn Abbas anasema ma baina katifihi wa ila katifi, kutoka katika bega la Munkar na Nakir, begani kwake malaika mmoja kwenda, yani masiratu am, ni kama vile mtu unatembea mwaka mmoja. Mwamba huyo hawajaenda jimu wala hawajaenda nini, wanatusubiri sisi. Unakwenda kuiba koki chooni. Ibilisi hajawahi kuiba koki chooni. Unaiba koki. Uongozi wa Mkwajuni, Masjidul Ridha, wanajitahidi kukusanya sadaka, wanatengeneza pale, wewe unakwenda kuiba. Maana namshuhudia mpaka katibu mwenyewe kakunja suruali mpaka kwenye magoti. Katibu yupo, yani ni mtu ambaye ana uwezo wake, lakini anashughulika kwa maslahi ya umma wa Kiislamu. Wewe unakwenda kuiba. Ndugu zangu katika imani, angalieni jana, mnaliona ile zulia. Zulia hili ni upande huu mita 33, upande wa mita 33, mita 63. Tumeletewa na tajiri mwenye hela, mwenye hela zake, ametoa sadaka. Angalia, tunakaa pahala pazuri, tulinde usafi, tuwe wasafi. Juzi ameingia mtu mmoja msikiti wa Manyema, kaingia. Baada ya kuingia na mimi natoka chooni, kuna sehemu ya kuosha miguu. Anatoka chooni hajaosha miguu. Nikamwambia wewe rudi uoshe miguu. Ndio, wewe mzee vipi? Nikamwambia mimi mzee kweli, lakini rudi uoshe miguu. So wakati mwingine unamwona mzee, kuna wazee wengine rafiki yangu visu. Unaweza kumwona mzee anatembea utadhani kama anacheza alamba alamba baikoko, lakini ukimsogelea qalu nishaosha. Nikamwambia osha miguu. Na mimi nilikuwa nataka akikataa tu nimsakizie ile timu pale. Akarudi akaosha miguu. Chwa, nikamfuatilia na kama anakwenda msikitini sasa, hakuswali, alikuja kujisaidia tu. Hapa ndipo tunapoona kwamba ndio maana wakati mwingine huu msikiti hapa geti hili linafungwa mpaka saa 6:30. Wewe vipi bwana, msikiti gani mnafunga mpaka? Hapana, sisi sio wasafi. Sasa huyu angalia hilo zulia, ndugu zangu, hili zulia ukisema upewe pesa yake unakwenda kununua, inawezekana ukanunua kiwanja huko Pugu ndani na uenda ukapata chumba kimoja, lakini mtu ameambia Allah chukua, Allah chukua, Allah chukua, kwa sababu anajua hii sio yake. Ndugu zangu katika imani, mnaona watu wanavyogombea mali, warithi, nyumba hazijagawanywa. Katika watu ambao wanaongoza Tanzania hasa Dar es Salaam kwa kurogana nyumba za urithi, mpaka wengine wanakuwa machizi, wengine wanakuwa kama ndoto cha ndondocho. Watu wa Kigoma wanasema kabutunge, yupo yupo tu, sababu ya mali. Waislamu warithi ambao hamjagawana mirathi, yule aliyezipata amekufa akaondoka, na ameondoka. Kuna nyumba mpaka leo 2009, 2010 Nilipigiwa simu hapa, nipo Mkwajuni. So mimi nipo Mkwajuni hapa, ni mwalimu miaka 26 sasa na miezi 6 na siku 17 na masaa 7 nipo hapo. Alipigia simu hakimu mmoja pale Magomeni, ni Muislamu. Shekhe, uko wapi? Nikamwambia nipo shuleni kwangu. Ambia njoo, ukichelewa na kuweka ndani, maana tunatania sana. Mtu mwenyewe alishastaafu, Allah ampe afya njema. Nimefika pale, naingia mle ndani, akamwambia sikilizeni, mimi ni hakimu, huyu ni shekhe, mimi kwangu ni kiongozi, na kuombeni muwe na adabu na huyu mtu. Nimemwita kwa makusudi hapa, nina sheria za serikali, lakini mimi mwenyewe ninajua Suratul Nisai. Hakimu huyo, Suratul Nisai inasema nini? Sura ya 4, shekhe wasomee. Basi nimewakuta wale warithi wanatazamana, utadhani kama mabondia wanataka kuzipiga nyuso, wanakunjiana namna hii kama kina John Cena, Big Punish, wanatazamana namna hii. Sasa wakati mimi nimeanza kuongea alhamdulillahi rabbil alamin, mheshimiwa hakimu kamwambia yule secretary wake, kaa chini, shekhe anaongea, kaweka kalamu, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wale warithi wote wanatazama nje, wala hawana habari na mimi. Akamwambia shekhe, hawa hawana adabu, sikiza, nenda zako, nauli umepata kiasi gani? Chukua hii hapo, rudi zako. Nikarudi shule. Akamwambia hawa na wahukumu kwa mujibu wa mahakama. Waislamu, swali linakuja, mali mnaogombea kwenye mirathi mnabakia nazo? Mnabakia nazo? Qarun, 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 Qur'ani inamsifia, wa inna mafatihahu latanuu bil usba. Qarun funguo zake za pesa, strong, strong room. Wanatafutwa vijana kama hawa 10, wameajiriwa wao, kazi yao kufungua funguo tu basi. Na siku ya birthday yake Qarun anatembea mtaani, aliwaalika vijana, amewaajiri vijana kubeba nguo yake, anatembea asikanyage chini, mpaka watu wanasema na mimi ningekuwa kama Qarun. Ah, mambo yake mazuri. Mungu alimpiga show, ardhi ilipasuka tu chwa mpaka leo. Min dhaka al-yawm, from that day till now, min dhaka al-yawm ila al-an. Qarun anakwenda chini, yeye na timu yake waliokuwa kwenye birthday, na bado wapo hai, wanachukua kisago, hawajafika ardhi ya saba. Mwamba alikuwa na hela, yuko wapi? Mnagombea nyumba ya Moscow, nyumba yenyewe imekaa la haula wala quwwata illa billah, nibomoke nisibomoke? Mnagombea, mnarogana, gawaneni. Mungu aliyeumba dunia, aliyemuumba huyu akampa hela, anajua. Sadaqa, sadaqa. Na kuombeni Waislamu, toweni sadaqa. Wallahi sadaqa ni dawa, wallahi sadaqa ni dawa, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwishoni nasema haya, nimesema fadhakkir in nafaati dhikra, wakumbushe kama huo ukumbusho utawasaidia. Lakini mwisho niseme Allah anasema, narudia tena aya niliyosoma hotuba ya mwanzo, fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Ipo siku mtayakumbuka haya ninayokuambieni. Kwanza unakumbuka roho inapotoka, pili upo kaburini na huwezi kurudi. Kabali zinazoongoza duniani na akhera hazijawahi kutokea na hazina mfano, ni kabali ya malakul maut. Mbaya, inatisha. Ndio maana kuna wengine wanatoka roho, haja kubwa inamtoka, mwingine haja ndogo inamtoka. Mtu mmoja anakufa, analia, anapiga kelele, ananyanyuka kitandani, ndugu wanamkandamiza kitandani mpaka anakuwa mtu mzima, hajawahi kufunga Ramadhani, alikuwa anakula mchana, hasali hasali. Siku moja wanazika pahala, mkoa mmoja, pahala hapa maeneo fulani, nimesimuliwa na mwanafunzi wangu.
Ana umri wa miaka 60 na kwenda 60 na wanazika mmoja katika familia, wapo makaburini, amedondoka nyoka juu ya kaburi, akaingia ndani ya kaburi. Watu wote walipiga kelele eh! Nimuuliza yule nyoka, pana miti pale? Anasema hapana miti shekhe, palikuwa pako wazi. Swali linakuja, yule nyoka amekwenda kufanya nini? Kama unabisha, subiri. Huamini haya, subiri ufe. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati rasulillahi ajma'in, Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an jami'i sahabati rasulillahi ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasana.